Na baada ya kufika wakawa detained. Sasa hivi walitoa masharti ya udhamini kwa sababu kosa lenyewe lina dhamana, na sisi tulikuwa tumeleta wadhamini wawili. Kwa hiyo sasa tunasubiri wao kwa maana ya mamlaka husika polisi waweze kutusaidia ku execute hiyo hizo dhamana, kwa sababu masharti ambayo waliyataka sisi tumeyatimiza, kwa maana mashahidi wawili wamefika na tunasubiri taratibu sasa ziweze kufanyika kwa ajili ya hiyo dhamana. Kwa taarifa ndio ziko hivyo.
Jacob, leo kulikuwa kuna kutajwa kama mahakama kuu kesi ya kina Magoma yao dhidi ya wadhamini ambao wamekata rufaa. Wamekamatwa wakati wanaelekea mahakamani ama wamekamatwa kabla ya kesi kutajwa mahakamani?
Walikamatwa baada ya muda baada ya kutoka mahakamani actually. Baada ya hapo ndo hilo tukio lilitokea.
Na kesi ya msingi hapo Mahakama Kuu imekwendaje sasa?
Imeahirishwa, itakuja kutajwa tena tarehe 21 mwezi wa 8 kwa sababu kuna wito wa kuwaita wahusika kwenye kesi umetolewa. Kwa inabidi ule wito ufike kwa wahusika, ndipo sasa ambapo kesi iweze kuendelea.
Lakini Mashenene, wewe ni wakili msomi na unafanya kazi yako kiuweledi.
Ndio,
Hii kesi ya kugushi nyaraka ama kugushi signature, saini, inaingia kwenye criminal case, yani kesi ya jinai, maanake ni kesi nzito.
ndio, ndio, ndio.
Wewe kama wakili, wakati unaendesha mashtaka haya ya kina Juma Magoma, ulijiridhisha vipi kwamba hizi nyaraka ama hii signature ni yenyewe, ama wewe ulisimama tu kwa upande wao tu basi?
Unajua kwanza ikumbuke kitu kimoja, unapokuwa unafanya kesi kuna nyaraka ambazo inabidi uzipeleke mahakamani zisainiwe na vitu kama vile. Sasa ishu kubwa ilipo hapa, sitaki kupreempt uchunguzi, lakini nadhani haiko kwa upande wetu. Kuna baadhi ya nyaraka ambazo zimeonekana zilikuwa haziko sawa. Sasa nyaraka hizo sidhani na sijajua kama zinahusiana na upande wetu sisi, kwa sababu aidha sijai kuziona hizo nyaraka hata nilipoenda kuwasindikiza wateja kwenda kufanya interrogation sikuonyeshwa nyaraka hizo. Kwa hiyo sasa ni suala ambalo pengine mamlaka, maana jeshi la polisi wao ndo wanaweza kuwa wanazitambua nyaraka hizo, lakini sisi tunapokuwa tunafanya kazi zetu tunazingatia weledi, na binafsi mimi sijawahi kushiriki kwenye zoezi hilo la kugushi nyaraka, sijawahi kugushi nyaraka, na kwa hiyo sijui, yani nasubiria uchunguzi uishi, kesi ije mahakamani pengine.